Mengi sana, lakini nichukue fursa hii kupongeza sana kwa uteuzi uliopata kutoka kwa Mheshimiwa Rais kwa kuamini na kuwa waziri wetu wa uwekezaji. Sisi wote tunakufahamu na tuna imani kubwa. Ahadi yetu ni kukuombea na kuendelea kukupa nguvu na kukupa mchango na sapoti ya kutosha ili kuweza kusogeza gurudumu la maendeleo mbele. Lakini nichukue fursa hii vile vile kuwashukuru sana viongozi wote ambao wamehudhuria kutoka kwenye makampuni mbalimbali, wateja wetu kujumuika nasi siku ya leo. Ni siku muhimu sana kwa benki yetu. Kwa kutenga muda wenu wa kuja hapa ni upendo mkubwa. Nimesikia wapo ambao wameshindwa lakini wameungana na sisi kwa njia ya kidijitali na wanatusikia. Nao nichukue fursa hii kuwashukuru sana wote pamoja na wadau wengine ambao wamefika. Mheshimiwa mgeni rasmi, benki ya CRDB ina historia kubwa. Ni benki kubwa nchini ambayo ikiendelea imekuwa ikifanya vizuri sio tu katika utendaji bali kuongeza uchumi wa nchi. Benki hii iliingia kwenye soko la hisa mwaka 2009, lakini ni benki ambayo tunaita ni benki ya kizalendo, na tunaposema hivyo tuna maana ya kwamba ni benki inayomilikiwa kwa asilimia kubwa sana na Watanzania, zaidi ya asilimia 80 wanamiliki wa Tanzania. Lakini uzuri wake ni kwamba ni benki vile ambayo inamilikiwa na serikali na wadau wake. Kwenye asilimia 80 hizo nilizosema, serikali inamiliki asilimia 36, ikiwa ni maana ya serikali kuu na mashirika ya serikali, ambapo serikali kuu inamiliki asilimia 21 kupitia mfuko wa Daima. Pamoja na haya, benki yetu ni benki inayoongozwa na wazalendo wa Tanzania. Hiyo tunajivunia sana kuona mafanikio ambayo yamefikia. Lakini benki yetu imejikita sio Tanzania tu, hata Burundi. Burundi inafanya vizuri sana. Tuna miaka karibu 9 au 8 Burundi. Lakini Burundi benki zote nyuma ni kama 16. Tulienda tukaanza, na sasa hivi ukichukua benki 6 kubwa, basi huwezi kutukosa ndani ya orodha ya mabenki mazuri nchini Burundi. Mheshimiwa rasmi, benki ya CRDB ina imani sana katika uwekezaji na imekuwa mstari wa mbele kuwashika mkono wateja ili waweze kuwekeza, na inaendana na falsafa kubwa ya kusema tuwawezeshe wadau ili tupate Watanzania wengi kwenye uwekezaji. Lakini tuna imani kabisa Watanzania wengi wanapenda kuwezeshwa au kuwekeza, ila elimu ya uwekezaji ni muhimu. Sasa leo hii tuko hapa kwa maana kubwa sana. Ni siku muhimu ya kutoa fursa ya kuwekezea uwekezaji mbalimbali ambao Watanzania wengi walioshiriki na wanaosikiliza wataweza kujifunza mengi na kufanikiwa. Kwa kweli semina hii ni muhimu sana kipekee, sio kwa wateja tu, Watanzania wote. Na tumekuwa na utaratibu huu kila mwaka. Kawaida ya taratibu zetu, kila mwaka tunakuwa na mkutano wa wanahisa, annual general meeting, kila mwezi wa 5. Lakini huwa tunapenda kutoa elimu kipindi hiki ya uwekezaji mbalimbali, ikiwa ni mwendelezo wetu. Ni mwaka jana hatukuweza kutoa elimu hii, na hii changamoto ilitokana na changamoto ya kidunia ya pandemic ambayo na Tanzania ilikuwa ni miongoni mwake. Pamoja na haya, sisi ni watu ambao tunaamini sana katika digital era na tunaamini sana katika ubunifu. Kushindwa mwaka jana haikuweza kuwa tija tu kwamba tutashindwa kuendelea kufanya kazi. Na leo niseme nimepata msamiati mzuri, watu walipenda kuita COVID-19, lakini kwenye Kiswahili nimeambiwa kabisa inaitwa Uviko 19. Hii neno jipya ambalo nimelipata katika kusoma kwangu kwamba COVID-19 inaitwa Uviko 19. Sasa imetupa changamoto, lakini imetupa ubunifu, na hivyo kuja na wazo la kufanya semina hii nchi nzima kwa watakaoweza kuja na watakaoshindwa, lakini dijitali na physical. Hiyo ni dalili ya ubunifu kuhakikisha kwamba tunawafikia wateja wetu, na hii ilitokea mwaka jana tulipofanikiwa Kuendesha mkutano wetu wa hisa kidijitali ambapo wengi walifurahia. Wakati tunaandaa semina hii, hata wadau wa benki ya CRDB ambao wako nje ya nchi wameomba kuunganishwa ili waweze kufuatilia mkutano wetu kwa siku ya leo. Leo hii tumeita siku inaitwa CRDB Uwekezaji Day, ndio theme yetu, na kazi kubwa ni kutoa elimu, na zitakuwepo mada mbalimbali. Kutakuwepo na wenzetu kutoka DSE wataelezea fursa ambazo zitakuwepo, ambazo ni muhimu sana kila Mtanzania kujua kuwekeza ndani ya benki. Lakini vile vile kutakuwa na mtoa warsha ambaye anasema umiliki endelevu. Unapokuwa na unawekeza kwenye aina investment yote, lazima uendelevu, ukue kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Hii elimu itapatikana leo. Lakini mtoa warsha mwingine ataelezea sasa ni fursa za aina gani zilizoko aidha nchini au CRDB, ni fursa kiasi gani zilizoko kwenye miradi mikubwa ya kimkakati, na ni jinsi gani ya kuweza kushiriki kwenye miradi hiyo kwa kuwezeshwa na benki ya CRDB. Kwa hiyo itakuwa ni siku nzuri sana ya kupata somo zuri sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, tuna imani kwamba semina hii itawapa uwezo, ueledi na uelewa wa kuwekeza, lakini itafungua mianya ya wale ambao hawajawekeza waweze kuwekeza zaidi. Mheshimiwa mgeni rasmi, kama nilivyosema, benki ya CRDB imefanya vizuri sana, na kwa miaka miwili na mitatu iliyopita tumefanya vizuri zaidi, na mwaka jana wengi mmeona hesabu zetu tumezitangaza baada ya kukaguliwa, nazo ni nzuri sana. Lakini niseme tu utendaji wetu mzuri umetupelekea kuwaona wawekezaji wetu ambao ni wanahisa kwa kuweza kuwapa gawio nzuri. Kwa hesabu za mwaka 2018 kuja 2019 tulitoa shilingi 8, na tulipokuwa kwenye vikao vyetu vya wanahisa walitoa mapendekezo makubwa sana mengi ya kuboresha usimamizi wa benki ili benki iweze kufanya vizuri zaidi na iweze kuwa na tija kwa wale wawekezaji. Tunafarijika mwaka uliofuata ambapo tulitoa mwaka shilingi 8 kwa faida ya mwaka 2018, mwaka 2019 tulitoa shilingi 17. Hiyo ikawa ikiwa ni ukuaji kwa asilimia zaidi ya 112, lakini ikiwa ni mwendelezo wa ahadi zetu kwa wanahisa pale wanapopelekeza. Serikali ikiwa mdau mkubwa na mwekezaji mkubwa, gawio ambayo tulitoa mwaka 2018 mpaka 2019, serikali ilipata gawio la bilioni 10.1 kama gawio. Na nakumbuka kwa kipindi kile ambaye alikuwa waziri wa fedha ambaye makamu rais alisema halitoshi, fanyeni vizuri zaidi. Na sisi tulitoa kauli mbiu by that time, tukasema tuko tayari, tunasikiliza, na yenyewe ikafurahisha. Tulipokuja mwaka 2019 tukatoa gawio kwa serikali bilioni 17 kutoka 10 kuja 17, ikiwa ni ongezeko la asilimia 68. Sasa hayo ni maboresho ambayo yameendelea kufanyika katika benki yetu. Kwa niseme tu ni kwamba kwa jinsi tunavyofanya vizuri na imani kabisa wawekezaji wetu wataendelea kufurahia kuona tija ya wao kuwekeza ndani ya benki yao. Mheshimiwa mgeni rasmi, nichukue fursa hii kuipongeza serikali kwa kuendelea kuweka mazingira mazuri ya uwekezaji, lakini mazingira mazuri zaidi ya kutufanya sisi tufanye biashara vizuri. Mwaka jana ulikuwa mwaka wa changamoto ambapo kwa nchi zingine hawakuweza kufanya vizuri, lakini nina furaha sana kusema Benki Kuu kupitia hazina ya Benki Kuu walikuja na mkakati mzuri wa kufanya mazingira pamoja na changamoto benki ziweze kufanya vizuri zaidi na kutoa fursa kwa kulegeza masharti ambayo iliongezea uwezo wa kufanya biashara, na ndio maana tukafanya vizuri zaidi mwaka 2020, na ndio mkamona faida ambayo tulipata mwaka 2018 ilikuwa 74, tukapata faida mwaka 2019 120, mwaka 2020 tulipata faida baada ya kodi iliyokaguliwa bilioni 165. Kwa unaweza kuona ni kiasi gani benki imekuwa ikifanya vizuri. Na sio hilo tu, katika soko la hisa hisa zetu zimeendelea kufanya vizuri. Mwaka 2018 wakati tunaingia ndani ya benki, hisa zilikuwa zimeshuka bei zikafika mpaka shilingi 95. Lakini utendaji mzuri ambao umekuwepo na usimamizi mzuri wa bodi yetu kwa maelekezo mazuri, tumeendelea kufanya vizuri na hisa zetu kwenye soko la hisa Zimeendelea kufanya vizuri na hadi sasa ziko kwenye shilingi 220, ambapo zilikuwa zimeenda mpaka 240. Hiyo ni ongezeko kubwa na kuonyesha imani kubwa kwa wawekezaji wetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, kabla sijamaliza, nichukue fursa hii kuendelea kutoa rai kwa Watanzania wenzangu ambao bado wamewekeza katika hisa. Na somo la hisa limekuwa kidogo somo ambalo watu wengi hawajalifahamu, lakini ukiwauliza wanahisa wa benki ya CRDB inapokuwa mwezi wa 6 baada ya mkutano mkuu, kila mtu anakuwa na furaha. Sasa nichukue fursa hii kuwaomba Watanzania, kwa sababu benki yetu kwenye soko la hisa, wanunue hisa kwa sababu ziko sokoni, waendelee kuwekeza, aidha kwa kuwekeza wenyewe au kuwekea watoto wao kwa fursa za baadaye. Mheshimiwa mgeni rasmi, labda niseme kitu kimoja, ni kwamba mwamba ngoma huvutia kwake. Niwahimize tu kuchangamkia hisa za benki ya CRDB kwa sababu ndio benki kinara na benki bora. Na sio hilo tu, ukiangalia kwenye wadau wetu ambao tunashirikiana nao, sisi ni benki pekee nchini ambayo imeweza kuwa accredited na GCF, Green Climate Fund, World Green Fund. Ina maana gani katika mustakabali wa huduma za kibenki? Benki ya CRDB.